Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwa kupoteza mchezo wa leo dhidi ya KMC, tuambie tu plani zilikuwaje, lakini mmefeli kupata alama tatu hapa katika uwanja wa Uhuru.
Kwanza asante na pia nawapongeza KMC kwa sababu wao game walimaliza mapema. Lakini tumekuja tumecheza kadri ya uwezo wetu. Pia niwapongeze vijana wangu. Wamecheza mpira mzuri, sema tuliwaiwa tu.
Kocha, ile kadi ya Steven Dua huoni kama itakuathiri kwa kiasi kikubwa kama ile ni beki wako tegemezi?
Kadi zipo mchezoni, tuna wachezaji wengi, kwa hiyo nafikiri ni moja ya mchezo. Kafanya makosa lazima uadhibiwe. Kwa hiyo mchezoni ukifanya makosa unaadhibiwa.
Mwalimu, muda mwingi ulikuwa ukionekana na kuelekeza wachezaji wako uwanjani. Nini ambacho ulikuwa unatamani wakifanye na hawakufanya?
Mimi nafurahi wamecheza pamoja, tumefungwa, lakini mpira ni burudani. Tuje tucheze micheza mpira, magoli yatapatikana. Na pamoja tulikuwa pungufu, lakini ungekuja mtu haujui kama hapo matokeo yako vipi, usingejua kama kuna mtu kapungua. Sasa mpira ndio tunataka vile.
Wapi ambapo waliwawahi leo hii KMC?
Hao wamepata magoli mawili mazuri. Kwa hiyo ndio hiyo ilikuwa bahati yao leo. Kwa yote kwa yote nawapongeza KMC.
Mmepoteza mechi mbili mfululizo dhidi ya Mbeya City, leo tena dhidi ya KMC, lakini mnaelekea katika mchezo mwingine tena, mtakutana na Young Africans. Hii kwako ikoje kocha?
Tusiongelee mchezo huu ambao bado hujafika kwa sababu tarehe 7 huko. Hujui hata wewe kama utafika siku hiyo. Kwa hiyo tubakishe maneno kidogo, sawa?
Yeah, hebu mwalimu
Tubakishe.
mwalimu, kipindi cha pili ulionekana hasa dakika za
Njoo, unaona unakuja kuvuruga sasa. Njoo.
ya, mimi nataka tuzungumzie kwenye kipindi cha pili ambacho ulionekana mchezo kama ulioshika, hasa baada ya kufanya substitution kuingia Hamisi Kiiza, lakini Hija Shamte wanaonekana kama kuna mabadiliko fulani. Nini ambacho kilifanya mpaka ukachelewa kufanya sababu ambacho kilikuwa nafanya?
Wale nafikiri wale ni watoto ambao tunawaandaa, ukiachana na Kiza, wale watoto nafikiri wamekupa burudani nzuri.
Yes.
Nzuri. Wale watoto wawili nilitoka nao Kambiaso, nikaenda nao kule na Masajiti Mbindo hao tuna prune. Kwa hiyo wale mwakani tutakuwa moto zaidi.
Kwa hiyo hata mechi zijazo tutegemee kwao.
Wewe utakuja mimi kuniambia, sio wewe kama hivi si umeona? Utakuja kuniambia.
Kocha, nataka tuambie hapa, umeridhishwa na performance ya wachezaji wako siku ya leo? Kuna kitu cha ziada utakwenda kuzungumza nao?
Na hapana, wamejitahidi, wamecheza mpira mzuri. Bahati tumefungwa, sio uwasifie tu kipindi wanashinda. Ambao hawa wamenipa tuzo ya kocha bora mwezi huu.
Ya kocha bora. Hongera pia.
Lakini leo tumefungwa na hawa wanawasifia. Kwa hiyo ilikuwa sio bahati yetu leo.
Unawasifia. Kwa kufunga goli mbili katika mchezo leo na hatimaye umeipatia ushindi wa alama tatu timu yako na inasogea kutoka pale nafasi ya 13 kuelekea juu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivyo, kwa sababu kila mtu alikuwa amejipanga ili tuweze kupata matokeo katika mechi ya leo.
Kipindi unaingia uwanjani, nini kocha haswa alikwambia mpaka leo ukafanya matokeo mazuri kama haya?
Maelekezo ya kusogea pale, kwa sababu kila ukipigwa mpira wa juu lazima tusogee, tuongezeke, tuweke. Ndio ilikuwa kauli mbiu yake ya leo.
Kwa namna ambavyo KMC ilikuwa ikipata shida kwenye kupata matokeo kwenye hizi mechi zilizopita, leo magoli yako mawili yanasababisha KMC kupata alama tatu na kurudisha matumaini pengine ya kukaa katika nafasi nzuri. Una hali gani hivi sasa mara baada ya kufunga hizo goli mbili?
Furaha ipo kwa kila mtu kwa sababu toka mwaka umepinduka tujaweza kupata matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunapigania mechi zote ili tuweze kupata ushindi. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah ameweza kutujalia tumeweza kupata matokeo.
Kama mchezaji, nini sasa malengo yako mara baada ya leo kung'aa kutokana na mechi nyingine zinazofuata?
Malengo yangu ni kwa hizi mechi zilizobaki niweze kufanya vizuri kwa sababu zilikuwa zimebaki mechi 6, sasa hizi zimebaki mechi 5. Kwa hiyo nitajipanga na nitaendelea kupambana ili niweze kufanya vizuri.
Kwa nafasi mliopo sasa, kulikuwa kuna pressure yoyote katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar ambao nao pia walikuwa wakihitaji alama tatu?
Ya, pressure ilikuwepo kwa sababu hali yenyewe ya kwetu sisi sio nzuri. Kwa hiyo pressure ilikuwepo. Kila mtu alikuwa anacheza kwa umakini ili tuweze kupata alama tatu na kusogea juu.
Walikuwa wapinzani wa namna gani siku ya leo?
Mechi ilikuwa ngumu, yani ngumu sana. Yani ngumu. Kagera Sugar timu kubwa, timu nzuri, inacheza vizuri kwa kweli na ina wachezaji quality.
Wakati unafunga goli la pili ulienda eneo ambalo wapo mashabiki wa KMC, ukaenda pale ni kama kuna mtu ulimfuata hivi kwa kuhagiana naye.
Hapana, ile ilikuwa support kwa mashabiki wote.
Support ya mashabiki.
Yeah.
Una lipi la kuwaambia sasa mashabiki wa KMC?
Waendelee kutusupport, waendelee kuja kwa wingi na sisi tunaamini hizi mechi zilizobakia tutaweza kufanya vizuri na watafurahi pia.
Hii mipango ilikuwaje leo mpaka umepata ushindi mnono dhidi ya
Kagera Sugar?
Tunashukuru Mungu na tunashukuru vijana. Kwanza tupongeze Kagera, ni timu nzuri.
Ni plani ambayo tulikuwa tumeandaa jinsi gani ambavyo na sisi tunaweza tukatumika tukiwa nyumbani ili tuweze kupata matokeo. Kwa sasa kujaribu kuangalia, hatupo sana kwenye kufurahisha, yani tucheze tunafurahi sana, hapana. Sasa hizi ni kutafuta matokeo. Kwa hiyo ni plani ambayo tuliingia nao na imework vizuri. Naamini kabisa kama tungekuwa tuna utulivu zaidi tungeweza kupata goli zaidi ya hizo. So kuna mistakes ambazo zipo kwa maana ya sehemu ya kufinishing, ile kutulia na kuweza kufanya maamuzi mazuri ya kufanya finishing. Kujaribu kuangalia kuna zile department tatu jinsi gani ambavyo tumecheza. Kipindi cha pili hatukucheza vizuri sana kwa sababu tulikuwa nyuma sana, tukaruhusu opponents waweze kuja sana. Na wameweza kuja kwa sababu unajua mtu anapofungwa goli mbili, so second half naamini kabisa anaweza kuja naye pia afunguke ili aweze kupata goli. Kwa hiyo sisi kwetu inakuwa ngumu kwa maana tutakuwa tunafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, kuzuia na kuweza kupata goli nyingine. Kwa hiyo kipindi cha pili hatukuwa kabisa na plani nzuri. Japo tumejaribu kufanya sabu na kuweza kurudi sasa kwenye momentum ambao tunayo sisi. At least kidogo tumeweza ku create chances zaidi ya 4, hatujazifunga zote kwa kipindi cha pili.
Alama tatu mnasogea sasa, mnafikisha alama 26 mpaka sasa. Mechi zimebaki chache na hali ilikuwa si nzuri huku chini kwenye playoff. Tueleze tu malengo yenu sasa, kwa sababu hii imekuwa kama mwanga sasa kwa KMC.
Ya, malengo ni kubakiza timu kwenye ligi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, kila mechi ambayo itakuja mbele yetu kwetu ni mechi ya finali. Hatutahitaji tena kucheza entertainment football. Sasa tutacheza mpira wa kutafuta matokeo ili tuweze kubaki kwenye ligi.
Na kipi ambacho mmekizungumza sana na wachezaji, kwa sababu tumeshuhudia leo kama kuna mabadiliko makubwa sana hata style ya uchezaji pia?
Ya, kwa sasa tulikuwa tuna plan tofauti na mechi sita. Tumejiandaa kwa mechi sita. Tubadilike kwa ile plani ambayo tulikuwa awali. Tulikuwa tunaweza kushinda au tunaweza tusishinde, lakini watu wengi wakawa wana enjoy football. Tunacheza sana kwenye zoni yetu, tunacheza sana kwenye zoni ya katikati. Kwa sasa tumekuwa na malengo ya kuchezea kwenye zoni ya opponents ili tuweze kupata matokeo na kuweza kufanya vizuri.
Tumezoea kuona akifunga Mateo Anton mara kadhaa, lakini pia na wengine, lakini leo tunamshuhudia Darwesh Saliboko mnamwanzisha na anatupia goli mbili.
Ni kweli timu inavyokuja naamini kabisa Kagera walikuja kwa kufocus na Mateo. Wanafahamu striker mzuri, muda wote anaweza kufanya chochote. Waliwasahau hao watu wengine. Kwa hiyo ni plani ambayo sisi tulikuwa nayo kwamba kama timu itakuja ina focus na one striker ambaye ni Mateo, watu wote wanamjua, basi sisi wengine kama timu lazima tu create chances na tuzitumie, sio lazima Mateo peke yake. Na Mateo kama Mateo tulimwambia kabisa tunajua watu wote watakuja wamekuangalia wewe. Kwa hiyo mikimbio yako na movements zako na jinsi gani ambavyo unabaki na mpira inawasababishia wale wengine kuweza kupata nafasi nzuri za kuweza kuzitumia.
Kwa sana kwa Majogoro leo kumeonekana pia kama kuna muda Kagera walikuwa wanachezea sana ile eneo la kiungo.
Ya, sio tu Majogoro kwa maana hiyo, hapana, hata Majogoro anaweza kawepo, kuna siku tukawa hatuko vizuri sana, lakini ni plani tu ya Kagera. Kagera wanaweka watu wengi na wanaamini kuna kucheza kama sisi ambavyo tunaamini possession game. Kwa hiyo kuna kipindi na sisi tulikuwa tunaweza kuwin, na kuna kipindi wao walikuwa juu zaidi kwa maana kwamba walikuwa na watu wengi, lakini tuliona hiyo situation na tukaweza kusolve kwa muda.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.